Makini TV tumefanya mahojiano na mwalimu wa shule ya msingi Kazita inayopatikana mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, Bwana Jao Mabruk Kalesi, mwalimu ambaye jina lake limekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwa ubunifu wake wa kipekee katika suala zima la elimu. Mwalimu Kalesi amepata umaarufu kupitia maudhui tofauti kwenye mitandao ya kijamii kama ucheshi, muziki na hata michezo mbalimbali ili kuwafanya wanafunzi wake wawe na hamu ya kujifunza zaidi kupitia mbinu zake. Na hii inajidhihirisha katika video zake ambazo anaonyesha jinsi anavyowahamasisha wanafunzi kwa njia za kipekee. Karibu ufuatilie safari yake, falsafa zake na maono yake kuhusu mustakabali wa elimu na namna anavyotumia mbinu mbalimbali ili kukuza uelewa wa wanafunzi awapo shuleni. Mimi ni Amina Jamal na haya ni mahojiano maalum kupitia Makini TV.
Kwa jina naitwa Mwalimu Jao Mabluki Kalesi, nafundisha katika shule ya msingi Kazita iliyopo mkoani Tanga, wilaya ya Muheza, tarafa ya Amani, kata ya Misalai. Mimi ni mwenyeji wa Iringa Pawaga. Kwa upande wa elimu nimehitimu katika mafunzo ya ualimu katika ngazi ya diploma in early childhood care and education. Kabla sijaanza kufanya kazi ya ualimu nilikuwa nafanya kazi katika masuala ya bima. Nilikuwa nakata bima za magari, pikipiki na bajaji. Nilikuwa nafanya katika agency moja huko Dar es Salaam. Kazi yangu hii ya ualimu mpaka sasa nina miaka 5. Kilichonichochea kutumia nyimbo katika ufundishaji, kwanza ukiangalia nyimbo ni mojawapo ya mbinu zinazotumika katika ufundishaji. Kwa hiyo tunatumia nyimbo ili kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Kupitia nyimbo mtoto anaweza akashika yale maudhui ambayo umekusudia kumpa kwa haraka zaidi kuliko mbinu nyingine zozote zile. Kwa sababu anavyoimba anahisi anafurahia, lakini kimsingi kuna vitu pia anavikamata kupitia nyimbo. Namna ambavyo nabadilisha mashairi haichukui muda sana, kwa sababu ukizingatia na mwenyewe nina kipaji cha uimbaji. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kubadilisha yale mashairi na kuyapeleka katika maudhui ya kielimu. Mapokeo kwa watoto yamekuwa ni makubwa katika hizi mbinu za nyimbo. Kwanza imepelekea hata kupunguza utoro, lakini vile vile imesaidia watoto kuwa wanashika zaidi darasani vitu vile ambavyo nafundisha kwa kupitia nyimbo. Kwa hiyo inasaidia sana hata vile vile kupunguza masuala haya ya KK shuleni kwetu. Mapokeo ya wazazi yamekuwa ni mazuri kwa hiki ambacho nimekifanya. Wamekuwa wakinipongeza na kunitia moyo, na kwa kweli wanatamani sana mimi kuendelea kuwepo katika mazingira haya kwa sababu nimekuwa nikiwasaidia watoto. Kiukweli kupitia mbinu hii ya nyimbo kuna mifano kadhaa ambayo watoto nimewasaidia. Mfano ukizingatia mimi nafundisha darasa la awali na darasa la kwanza. Ni madarasa ambayo watoto wanakuja shule wakiwa hawajui vitu vingi sana. Kwa hiyo kupitia mbinu mbalimbali nimekuwa nikiwafanya wanabadilika, unakuta watoto wanaanza kujua kusoma, wanajua kuandika. Kwa hiyo lile huwa linanipa faraja sana. Na kupitia nyimbo na mbinu mbalimbali ambazo nimekuwa nikitumia imenipa ukaribu na watoto na imerahisisha sasa kwao katika kujifunza na inawafanya wanaelewa zaidi darasani. Changamoto ambazo nazipitia wakati wa wanafunzi kukariri mashairi, jambo la kwanza nafikiri ni vifaa. Sina vifaa ambavyo vinasaidia watoto, yaani nikiweka labda biti iwe ni rahisi wao kushika, make hatuna maiki, lakini vile vile hatuna speaker, kiasi ambacho inakuwa ni changamoto. Lakini hivyo hivyo tunaenda nao taratibu, tukipata kijiredio hiki tunafanya, tukipata hivi tunafanya. Kiukweli hiyo ndio imekuwa changamoto sana sana kwenye swala la vifaa. Sina vifaa ambavyo advanced sana kwa ajili ya kurekodi zile nyimbo. Kwa hata ukiangalia zile clip mimi narekodi kwa sauti ya kawaida. Namshukuru Mungu kwa sauti hizo hizo zimekuwa zikiwafikia watu wengi.
Lakini jambo jingine naona kweli maoni ya watu wakinipongeza kwamba nina kipaji cha pekee katika kutengeneza haya maudhui ya kielimu kupitia nyimbo za wasanii. Ni kweli mimi nashukuru sana, lakini vile vile mimi sio bora zaidi kupita watu wengine. Nimekuwa nikifuatilia hata maoni yao mengi ambayo wamekuwa mengine wakinishauri kwamba niboreshe kitu hiki na hiki. Nimekuwa nikiyapokea na nawashukuru sana kwa kuona kuwa na kipaji cha pekee. Asanteni sana. Ushirikiano wa walimu katika hiki ambacho ninakifanya, walimu wenzangu kiukweli wamekuwa na ushirikiano mzuri na wamekuwa wakinisapoti hata pale ninapokuwa ninafanya hizi shughuli zangu za uimbaji. Hata kama kuna wakati mwingine nilikuwa nahitaji kurekodi clip kidogo, kuna mwalimu anaweza akanisaidia na tukafanya ikaenda mbali. Lakini pia wamekuwa wakinitia moyo walimu wenzangu na kunipongeza kwa kile ambacho nimekuwa nikikifanya. Kitu ambacho ningependa kiboreshwe katika swala la elimu kiujumla, tunaona kwanza serikali yetu imeboresha mitaala hapa karibuni, ambayo hiyo mitaala lengo lake ni kuhakikisha watoto wanajijengea ujuzi. Wakati wamefundishwa wanatakiwa kuwa na ujuzi, ambapo mtoto tunategemea akimaliza shule anaweza akaenda akafanya vitu yeye mwenyewe. Kwa hiyo ombi langu mimi ni kuwezesha kupatikana na vifaa vya kutosha kwenye kila engo. Mfano katika sanaa kuwepo kuna vifaa vya kutosha, kwenye masuala ya sayansi kuwepo kuna vifaa vya kutosha, ili tunategemea yule mtoto asijifunze tu kinadharia, ajifunze pia na kwa vitendo zaidi, itawafanya watoto wetu waweze kufika mbali zaidi. Wakati ambao niligundua kwamba mbinu hii inaweza ikawa ina msaada kwa watoto katika muktadha wa kielimu, kama unavyojua kwa sasa sanaa imekuwa ni ajira. Tunaona wasanii sasa hivi wana maisha mazuri kupitia sanaa yao. Kwa hiyo na mimi ukiangalia watoto ambao wakati mwingine naimba nao ni watoto wachache. Kwa hiyo hao ni miongoni mwa wale ambao wanapenda sana swala la uimbaji. Kwa hiyo kupitia kile kipaji nilichonacho mimi na mimi na washika mkono ili na wao waweze kujifunza baadhi ya vitu kupitia sanaa. Kwa hiyo na imani hata baadaye katika maisha yao, miongoni mwa wale ambao wanapenda hicho kitu itawasaidia, kwa sababu tayari nitakuwa nimewajengea msingi wakiwa shule. Kitu ambacho ningeweza kuwashauri walimu wenzangu ambao ili waweze kuboresha ubunifu zaidi darasani. Kuna walimu inawezekana ana kitu cha ziada, asiogope kukitoa kwa ajili ya wanafunzi, kwa sababu sisi ndio nguzo ya wanafunzi. Kwa hiyo tunapofanya vitu, wanafunzi wanatuangalia katika engo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapofanya vitu vizuri, wao wanavichukua na wanaviendeleza baadaye katika maisha yao. Kwa hiyo kama kuna walimu wabunifu, wasiache, wafanye. Na mimi nina imani kuna walimu wabunifu zaidi, ni vile tu kwa sababu hawajapenda kuonyesha. Lakini na imani kuna walimu wabunifu na wanaonyesha ubunifu zaidi. Kwa hiyo nawaombea pia hata wengine ambao wana ubunifu wasiache kuonyesha kwa watoto. Katika swala la kuchukua video, mara nyingi nimekuwa labda kama naona leo nina kitu kipya ambacho Watanzania wanataka kukifahamu na nataka nishirikiane, niwashirikishe kukiona katika akaunti zangu. Mara nyingi nimekuwa nikimuomba mwalimu yoyote, bwana, naomba leo nina kitu kipya, naomba unichukue, nahitaji ukiposti. Lakini kwenye swala la kuedit pia sijaajiri mtu, nimekuwa nikifanya mwenyewe. Najifunza kupitia mitandao ya kijamii kwamba nahitaji kufanya jambo fulani, basi nikisearch napata maelekezo, nakuwa najifunza kidogo kidogo, na nimekuwa nikifanya editing mwenyewe.
Ndoto kutimia pawa pawa, naishiwa pawa, nikikosa vipindi mwenzenu naishiwa pawa.
Pawa pawa, naishiwa pawa. Nikikosa kipindi mwenzenu naishiwa pawa.
Pamoja na wadogo, tenda wema uende, usingoje shukrani.
Mbosso safi.